Namna serikali imepongezwa kwa kuunganisha michezo kama shughuli ya mtaala chini ya mtaala wa elimu iliyozingatia umahiri, yani CBE, hatua ambayo wadau wanasema itachukua jukumu muhimu sana katika kukuza vipaji vya michezo nchini kote katika miaka ijayo. Sasa akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa michezo wa shule ya Kamulu Rophine, aliyekuwa kocha mkuu wa Harambee Stars Francis Kimanzi sambamba na wadau wengine wa michezo alisema kujumuishwa kwa programu ya michezo iliyoandaliwa shuleni kutasaidia kutambua na kuendeleza vipaji humu nchini. Kimanzi alibainisha kuwa taasisi za mafunzo zinasalia kuwa msingi wa maendeleo ya michezo katika kuzalisha wanariadha washindani wenye uwezo mkubwa wa kuiwakilisha Kenya katika ngazi za kikanda na kimataifa.
Once you open an arena of this magnitude, immediately you start a journey for talent identification. So we are very happy that talent can be identified here.
This is one of the facilities that we are working on as a school, this Arena 2, and we are offering it, having it at our senior school, just to be able to support our learners, those who are doing arts and sports science.
It's good that the school has really built an arena to ensure that the kids, both boys and girls, perform well. It's encouraging to see that girl child nowadays is given a chance to play football, a chance to play in other sports.
This is a good avenue for young players, upcoming young players, especially the facility, because most of the time we cannot develop players because of the surface, because of the facilities.